Bye, Dad. Bye, Mom. I'm off to school.
Which is?
Cliff, what are you doing here?
Yeah? We are here to see your parents.
And who's this?
Nini lawyer?
No, ni yeye nakujua.
Hao ni nani, Ashley?
It's just my friend.
Waambie wakuje.
Come in.
Come in.
Leo siongei, utaongea na wakili leo.
Ndio.
Wakili? What's going on?
Habari mzee?
What's going on? Mzuri sana?
Yeah.
Yes.
Yes.
Karibu, karibu.
Funge anaweza amua atoroke.
Yeah, habari yako?
Karibu.
Yes,
Nani anatoroka?
We are here for serious. Huyu amekuwa ameishi kunitoroka miaka zote.
No. I told you, you calm down, eh? Habari mzee?
Mama Ashley?
Yes.
Kuja kidogo.
My name is James from James and Sons Advocates Limited.
What is the problem?
I am a senior lawyer in this country. I'm here to represent my client, Mr. Cliff, who have been defrauded by your daughter.
Huyu ni mwizi huyu.
Wait.
Huyu ni mwizi.
No, wait.
Wait, wait.
No, wait. In several instances.
Which daughter?
Hmm?
Which daughter?
Is this Ashley? Ni huyu?
Eh, ni huyu.
Yeah.
We.
Ni wewe.
Yes.
Umefanya nini?
Mama, kuna.
So,
Hakuna na wanakuita mwizi.
Mimi sijui mbona unaniita mwizi, mama.
let me list you some of the cases of fraud committed by your daughter. My client here walimeet na huyu on one date, wakaenda date siku moja. Since then, this one here has been obtaining favors by false pretense.
Ngoja. Date. Date.
Yes.
Msichana wetu ni msichana wa kanisa.
They met, no, they met in October.
What are you talking about?
In November, huyu msichana, according to the statements here I'm seeing za M-Pesa, akaambia Cliff ati amefungiwa nyumba yake ya rent, ana need kulipa bed sitter rent 10,000.
Na tuko nazo ndio hizo zote.
It was sent.
Are you sure you are talking about my daughter?
Kwani she doesn't have a bed sitter somewhere?
Ashley, where is the bed sitter?
Where? We.
Si unaishi na sisi hapa?
Ama uko na
Mshingi hapa.
ngoja. Ama uko na nyumba yako?
Na hii nyumba tulilipa ni gani? Si tulilipa nyumba, ndio hii transaction.
Si ulimtumia pesa?
Eh, ndio hii mzee.
Hey.
We. Ama uko na nyumba yako umejenga hapo nje?
Mama.
Nini hii wanaongea?
Hebu nione hiyo message tena.
Haya.
Ndio hii.
Sijui.
Ndio hiyo.
Si hiyo ni namba yake?
Niambie ni nini hii wanasema?
End of kidogo mama, before we take this, you must take this case very serious because if we decide to go to the courts, huyu mtu atafungwa for obtaining goods by false pretense, which is 3 years imprisonment, with no option of a fine.
Ngoja kwanza. Ulitumia mtoto wangu pesa wewe kama nani?
Alipe nyumba mimi kama mtu wake.
Alimuita rafiki yake.
Mtu wake. Rafiki yake.
Rafiki yake wa karibu.
Ngoja.
Alikuitisha hiyo pesa?
Yes.
Hii message, hii si Photoshop.
No. Yes. You can see, open the message. Yenye amesema alituma
Hiyo message sio Photoshop.
No.
message akilia, ameweka tule tu machozi kwa WhatsApp akisema ati caretaker anataka kumumaliza. Si ndio hii?
Na bado shopping haikuwa.
Shopping ya wapi?
Ndio hii hapa.
Si ya kwake.
Kwake wapi?
Monthly shopping.
Nini?
Si unga au sukari ni hizo vitu zote.
Niambie ni nini hii nasikia hapa? Hebu niambie.
Ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja.
Hapa nyinyi unajua hii Nairobi kuna conman wengi sana.
No, wait.
Eh?
November haikuisha, akasema huyu akamwalika kwake. Akasema atumiwe fare. She was sent 2500 as a transport and she never showed herself.
As transport. To make matters worse, she was not available on phone.
Yes. 2nd of December akaambia kijana ati muko na you have a small, she has a small brother who fell sick na wazazi hawana pesa ya hospitali.
Yeah. Ndio hii, ndio hii.
Now I am sure she is not the Ashley you guys are talking about.
We.
Sisi hatuna hata kijana.
We.
Ndio hii.
She's the only child.
Sisi hatuna mtoto mwingine.
Message ya hospitali.
Mama, si ndio hii message ya hospitali?
Ashley, you have a brother.
Hii ni mambo yenu sasa.
Mambo gani?
Mimi sina mtoto ingine.
Si alisema ako na brother mdogo na amekuwa admitted.
Wait.
Labda ni nyinyi mko naye ama yeye ako na mtoto ama kama uko na mtoto wako nje huko.
Aya.
Mama, sina mtoto.
Ni nini hii wanaongea?
Mimi hata sijui, mama.
Let me proceed. 25th December, she sent a message to my client saying, "Hi dear, my parents have traveled. I'm home alone and the internet is over. Kindly buy me bundles or pay for our internet."
I paid, yes.
Ukatuma 3000.
Internet ya nani?
25th December alikuwa had you guys traveled?
Ya huku. Alisema wazazi walikuwa wameenda ushago.
Tukaenda ushago wapi?
Ushago wapi?
Wapi?
Sasa si ni leo alisema labda tumuulize.
We. Tajira ni kukutwathire we.
Mama, mama.
Tiga we.
Sisi hatujatoka hapa.
Haya, 10th January akasema baba yake amefutwa kazi.
Baba ya nani?
Are you the father?
I'm self-employed.
Kwani ako na baba wangapi?
Yeah.
Nilifutwa kazi na nani?
Alisema umefutwa kazi
Mlinifuta kazi na mimi si.
Na nani?
na caretaker wanataka kufukuza wazazi wake Nairobi kwa nyumba.
Kwa nyumba ina nyumba inafungwa.
Akasema mumebakisha 5000,
Caretaker gani? Nyumba ni yetu. Caretaker wewe ndio caretaker.
Hii nyumba ni yetu.
akatumiwa 5000. This is it mama, angalia.
Yeah.
Iko wapi message?
Zote tumeprint na bado kuna hii soft.
Yes.
Yeah.
Si ndio hii? You can see by yourself. Then to make the matters worse, saa hii ni kuhesabia hizo pesa zimefika kama 45,000. Before Valentine's akakuwa achukui simu za huyu. Then akamwandikia message akamwambia stop calling me and you don't treat me well.
Ashley.
Huyu akamuuliza unataka nini for Valentine's? Akasema she wants a new phone.
Kwa sababu yenye alikuwa nayo baba yake alikuwa amekasirika na aligonganisha chini.
Mimi.
So we are here.
Wewe ndio umefunza hii mtoto kuongea uongo.
Nikamfumvuzia wapi?
Sasa this was the deal breaker. 14th February Valentine's, akasema anataka simu. Simu ndio hii. Kijana akaenda akanunua hii simu inaitwa Vivo V23 60,000, ni 5G, iko na kamera ya selfie ya 50 megapixels, ya nyuma ni 64 megapixels. Umesikia? Wacha nikuonyesha simu yenyewe.
Na ndio hii message ya transaction yenye nilifanya ya hii simu.
Ndio hii simu, umeona? Umeona hii simu tuko nayo hapa. Sasa huyu kijana akaambia msichana basi Valentine's wapatane, amupatie simu. Huyu msichana akamwambia hapana, nitatuma mtu ya bodaboda ichukue.
Valentine.
Yes.
Yes, it is when my client akapata akili and he consulted me. Nikamwambia
Valentine's ilikuwa Monday.
Yes, si ni hiyo.
yes.
Na Monday sisi huenda kwa kanisa.
On that day akasema itumwe na bodaboda. I advised my client not to send. Since then she has not picked my client's phone calls nor.
She even blocked me.
Yes, that's why we are here to claim for the damages, sababu huyu mtu amejaribu pia kurudisha simu pale, watu hawakubali, so tutawachia hii simu.
Tutatoa wapi customer wa hii simu na nilinunua?
Damages imefanyika wapi?
Ati
Ngojeni.
Simu imevunjika.
Hapa ama ni wewe umevujika mwenye simu.
No, ilikuwa yake. Nilitumia pesa, mimi nataka hiyo pesa nirudishiwe.
Sasa damage hapo iko wapi?
we have decided to take the first step of arbitration. We come here, we tell you what has been happening. If you take us seriously, you pay us the money that your daughter has taken, sisi tusonge. Failure to which we will proceed to the court and charge her with obtaining money, goods and services under false pretense. Na unajua under the penal code mtoto yako atafungwa 3 years and above without an option of a fine.
Ni either to decide mnirudishie pesa ama yeye akubali tuendelee na mambo yetu in peace.
Hiyo haitawezekana. Wewe unakaa mkora wewe.
Hiyo mkora aje
No, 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 no,
Uende ukuje na
kama mimi?
no, no, no.
wazazi wako.
Don't speak to this woman, eh? Mzee, tumekwambia ndio hiyo simu tumewachia, she can be using it. After 5 days, if we don't have a response, utaona kotini ndio tunaenda.
Ngoja niulize swali. Naweza uliza?
Vijana hawatafinyiliwa tena.
Ngoja niulize swali.
Yeah.
Ulikuwa umeambiwa ununue hii simu kwa nguvu. Alikushika ndio ununue?
Bana.
Hapana, si mimi nampenda. Na yeye anafanya nijue nampenda, kumbe anipendi.
Kwani kuna mtu? Na ndio nauliza, kwani wewe unampenda ya nguvu?
Hapana.
Mbona aitishe pesa kama hapendi mapenzi ya
Kama anipendi.
Nani alikufanya ya nguvu umtumie pesa?
huyu? Bana.
Hakufanya na nguvu, si mimi nampenda, ana
Na kwa nini unachi?
Anatumia.
behave.
Bas,
That's
Tufanye hivi.
wewe ndio kujielewi.
Wewe
why inasemekana obtaining goods by false pretense.
Tufanye hivi.
No, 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 let's go to court.
kweli lawyer.
Let's go. Twende.
Tutachukua na lawyer.
Kweli.
Just go.
Twende.
Hapana.
Tutachukua na lawyer sasa.
Kwani tena umechukua
Munalea mukora.
Hakuna mkono tunalea.
This is a thug.
Na wewe.
We will deal with her, ndio awe funzo kwake na kwa wenye wengine kama tabia kama zake.
Nyinyi tokeni hapa.
Nyinyi ni wakora.
We'll get our lawyer.
Tabia duni.
Tabia.
Tabia duni, tabia za msituni.
Na wewe.
Shindwe.
Na ni muthemba ũrĩkũ wa mũirĩtu ũhana?
Kwanza hizi nguo umevaa, uende ubadilishe.
Enda utoe hizi nguo. Enda utoe
Vaa nguo ingine.